Ni katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mchezo kati ya Mwadui FC dhidi ya Young Africa. Ni mchezo ambao unapigwa hapa katika dimba la CCM Kambarage mjini Shinyanga. Mwadui ndio mwenyeji wa mchezo huu ukiwa ni mchezo wa raundi ya pili. Ikumbuke tu michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kusimama kwa takriban miezi miwili kuweza kupisha tahadhari juu ya kujikinga na ugonjwa wa corona, lakini Young Africa ni mchezo wao wa kwanza kabisa unaoanza siku ya leo tarehe 13 majira ya saa 10 kamili alasiri dhidi ya Mwadui FC. Ukumbuke tu Young African dhidi ya Mwadui FC waliweza kucheza mchezo wa kwanza katika mji wa Dar es Salaam na Young African kuweza kuibuka na ushindi, lakini awamu hii Mwadui ndio wenyeji wa mchezo. Ikumbuke tu Young African wanaingia katika mchezo huu huku wakiwa wanawania nafasi za juu katika kuelekea kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Mwadui wao wakiwa bado wako katika nafasi za chini katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Young African, ikumbuke tu wakati michezo imekwisha funguliwa baada ya tamko la Rais John Pombe Magufuli kwamba michezo yote inaweza kuendelea, Young African waweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMC, mchezo ambao uliweza kupigwa katika dimba la Uhuru katika jiji la Dar es Salaam, lakini Young African waliweza kukubali kula kichapo cha bao 3-0 dhidi ya KMC. Wanaingia katika mchezo huu dhidi ya Mwadui katika mchezo wao wa mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ikumbuke tu Young African waliweza kuanza safari yao kutoka Dar es Salaam kwa basi mpaka katika mji wa Shinyanga, lakini kocha wao Luke Eymael pamoja na David Molinga wao waliweza kuwasili jana katika mji wa Shinyanga kupitia uwanja wa ndege wa Mwanza na hivyo kuungana na wachezaji wengine katika kuelekea kupambana na mechi hii ya kwanza kabisa baada ya mapumziko marefu katika mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni yapi maoni yako katika mchezo huu? Je, Mwadui anaweza akatumia madhaifu ya Young African ambayo waliweza kuyaonyesha katika mechi ya kirafiki dhidi ya KMC, au Young African wanaweza kubadili kabisa mfumo wa uchezaji wao na hivyo wakaondoka na pointi tatu muhimu katika uwanja huu wa CCM Kambarage? Ili usipate matukio mengi ya mechi mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara na nje ya Tanzania, basi endelea kukaa karibu na channel kupenda Saina TV kwa kubonyeza neno subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili usipitwe na yale yote ambayo yanazidi kujiri katika michezo Ligi Kuu hapa Tanzania Bara.